Wafanyakazi wa kamati za UKIMWI ambazo tunafanya nazo kazi kwa karibu hapa Halmashauri ya Jiji la Tanga, pia kwa kushirikiana na wadau wetu wa DSI. Katika kipindi hiki cha robo iliyopita tumeweza kutembelea kamati za kata tano ambazo kutoka kata ya Mzizima, kata ya Pongwe, kata ya Makorora, kata ya Mzingani na kata ya Majengo. Na wakati tunatembelea hizi kamati huwa tunazipatia maagizo katika utekelezaji wake wa majukumu kuhakikisha kwamba zinaweza zikafikia yale makundi hatarishi kwa mujibu wa mwongozo mpya wa kudhibiti UKIMWI mwaka 2014, ambapo mojawapo ni kuweza kutafuta rasilimali ambazo zinaweza zikawafikia makundi yaliyo katika mazingira ya kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Katika kipindi hiki kuna mafanikio hasa kwenye kamati ya kata ya Pongwe na kamati ya kata za Majengo. Katika kipindi hiki kamati ya kata ya Pongwe imeweza kukusanya rasilimali mbalimbali na kuweza kuwasaidia wanafunzi ambao ni yatima na vikundi vya watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwenye kata ya Pongwe. Lakini kata ya Majengo, zile kamati za mtaa zimeenda mbali zaidi na kamati ya kata, na zile zimeweza kupata rasilimali kadhaa na kuweza kuzisambaza kwenye mitaa yao ambayo kwa vikundi na wanafunzi ambao ni yatima. Kwa hiyo kwa mujibu wa mwongozo ule, tunaona kuna mafanikio kiasi kikubwa badala ya kusubiri hela kutoka halmashauri. Kwa hiyo naomba nipende kuzisihi kamati nyingine za UKIMWI kuendelea kufanya kazi kama zilivyofanya kamati nyingine hizo katika hizo kata tano ambazo ni za mfano, ambazo tumezijengea uwezo na zinaweza sasa hivi kutambua na kufanya vikao vyao kwa mujibu wa taratibu ambavyo tunafanya kila mwezi, na baadaye tunakuja kukaa nao kwa pamoja, tunafanya tathmini ya masuala ya UKIMWI. Vile vile umekwenda mbali kwa sababu pia katika vikao vyao wanavyokaa wanajadili masuala ya hali ya UKIMWI kwenye maeneo yao. Hii ina maana kwamba wanakuwa wanapata takwimu kutoka katika vituo vyetu vya afya au zahanati iliyo karibu na kuweza kuziwasilisha katika kamati za UKIMWI. Na ikumbuke waganga wafawidhi wa vituo au wa zahanati ni miongoni mwa wajumbe wa kamati za UKIMWI. Kwa hiyo wanapofika pale wanaweza kuielezea kamati taarifa mbalimbali kuhusiana na hali ya maambukizi kwenye eneo lao na kuweza wananchi kuchukua tahadhari. Na vile vile wamekuwa wakishirikiana na wadau wengine katika kuhamasisha upimaji wa hiari kwenye jamii, na jamii imekuwa na mwitikio mzuri wa upimaji, na maeneo hatarishi wanaweza kuyatambua na kuyasilisha na kuyajadili na kuyapeleka kwenye ODC, na yale ambayo yanakuwa na ugumu zaidi yanafika level ya halmashauri na hatua zaidi zinaweza zikachukuliwa.
Juu ya swala zima la UKIMWI ni kwamba siku hizi naona unyanyapaa na utengwaji kwa wale walioathirika na virusi vya UKIMWI umepungua kutokana na watu wanapata elimu na kutokana na majarida mbalimbali ambayo yanachapishwa, basi watu wametokea kuelimika zaidi kuliko huko nyuma, huko awali. Maana huko awali ilikuwa mtu akiwa ana UKIMWI anaonekana kunyanyapaliwa kama ni kitu cha ajabu na kitu tofauti sana. Lakini siku hizi angalau uelewa umekuwa kidogo. Hata maambukizi nayo naona yamepungua kidogo kutokana na watu kuelewa na kujikinga zaidi juu ya UKIMWI. Hivyo wanaweza zaidi kutunza nguvu ya taifa kwa vizazi vya mbeleni.
Kwa uelewa wangu, jamii ya sasa ukikompea na zamani ipo difa. Kwa sababu gani? Zamani ilikuwa ukijulikana kwamba una maambukizi ya virusi vya UKIMWI, jamii inakutenga. Yaani unakuwa yani kama ni mtu ambaye una ukoma, yani tuseme kama ni ukoma, lakini huwezi kucompare na sasa hivi tunaishi na watu wenye maambukizi ya UKIMWI. Pia tunaishukuru serikali kwa kutoa elimu katika jamii. Yaani watu wanajitambua. Kwa mfano miaka ya nyuma kidogo ulikuwa mtu ukimwambia nenda kapime, hususan sisi vijana, anaogopa, anaona kwamba labda akifika akijikuta na kwamba anao maambukizi itakuwa hivi. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba hata mtu akienda kupima hata akijikuta ana hayo maambukizi ya UKIMWI, ile hali ya kwamba hofu nini anakuwa hana, maana ushauri mzuri anapewa pale katika kile kitengo na anatumia dawa kwa usahihi.
Napenda kutoa wito, kupendekeza kutoa wito, serikali itoe wito kwa vijana ili waweze kujitokeza kupima maradhi ya UKIMWI ili waweze kujijua na waweze kutumia dawa kupunguza yale makali.